Tuanzie na kubwa ambalo hii leo basi limekuwa likiteka vyombo mbalimbali vya habari, macho, masikio na wengi wakijiuliza kulikoni kuhusiana na tuhuma mpya za rushwa, matumizi mabaya ya ofisi na udhalilishaji wa kijinsia ambazo zinaonekana zimemkumba rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad, ikiwa ni siku chache baada ya kufanya mabadiliko ya kumuondoa aliyekuwa katibu mkuu Amri Fahmi, raia wa Misri, na nafasi yake kuchukuliwa na Morocco Muad Haji. Tayari tuhuma hizo zimetinga shirikisho la soka la kimataifa FIFA baada ya kuthibitika kuwa Machi 31 mwaka huu Amri Fahmi aliwasilisha vielelezo katika kitengo cha uchunguzi cha FIFA kuelezea yale ambayo yanatajwa kufanywa na Rais Ahmad. Miongoni mwa mambo ambayo anatuhumiwa nayo ni udhalilishaji kwa wafanyakazi wanne wa kike wa CAF ambao inadaiwa baadhi yao alikuwa akiwatumia ujumbe mfupi wa kuwalaghai kimapenzi. Lakini Rais Ahmad pia anatuhumiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 2 kuagiza vifaa kupitia kampuni moja ya Kifaransa, hali kadhalika kutumia zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya manunuzi ya magari nchini Misri na nyumbani kwao Madagascar, ambako pia wanajenga ofisi ndogo za CAF. Moja kati ya tuhuma ambayo inatikisa hadi sasa kwa maana ya mpaka hapa Tanzania ni kitendo cha rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia kutajwa kuwa ni miongoni mwa viongozi wa mashirikisho waliopokea zaidi ya shilingi milioni 46 kutoka kwa Rais Ahmad kinyume na utaratibu. Kulikoni, kwa nini Tanzania? Naungana na katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao. Karibu sana katibu. Watanzania walikuwa na hamu kubwa sana kulikoni Tanzania imetajwa? Karibu.
Asante sana.
Kwanza tuanzie na hili. Anayetajwa hapa ni Rais Karia moja kwa moja na si TFF kama shirikisho ama taasisi na sio Tanzania kama nchi.
Ndio.
Kwa nini Karia?
Yeah, hizi allegation na sisi tulianza kuziona kwenye vyombo vya kimataifa siku mbili tatu zilizopita, na mimi nilikuwa wa kwanza kuona kwenye group ya WhatsApp ya makatibu wakuu wa vyama vya mpira wa miguu barani Afrika, na allegation hizo zenyewe zilitaja ni Tanzania FA President, hazikutaja jina, lakini leo nimeona kwenye mitandao linamtaja ndugu Wallace Karia. Kwa hiyo ni habari ambazo tukasema baada ya kuzisoma tuzitolee ufafanuzi. Nianze kwa kusema kwamba mwaka 2017 kamati ya utendaji ya CAF ilitoa maelekezo kwamba wanachama wake wote wapate dola 100,000 na ilikuwa approved, na kwenye dola 100,000 zilikuwa na mchanganuo kwamba ni jinsi gani zitatumika, kwa maana ya kwamba dola 50,000 zinatakiwa zisaidie program za vijana na dola 30,000 wakati huo ilikuwa ni kwa ajili ya indemnities za referee ambazo sasa hivi CAF wanalipa moja kwa moja, na dola 20,000 ni kwa ajili ya maraisi wa vyama vya mpira wa miguu barani Afrika kwa ajili ya shughuli zao kama maraisi.
Okay.
Hiyo ndio CAF ambapo waliamua wakati huo mwaka 2017. Sasa
Ilikuwa ni mwezi gani 2017?
ya wakati wanaamua ilikuwa ni baada tu ya Ahmad punde kuingia, ndio waliamua hivyo. Kwa mara ya kwanza Tanzania kupata hizo hela ilikuwa ni mwaka 2017. Kwa maana ya uongozi wa Karia na mimi nikiwa katibu mkuu, kwa mara ya kwanza tulipata mwaka 2018 na ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 5 ndo tulipokea, na tulipokea dola 99,920 kwa maana ya kwamba ni dola 100,000 kasoro kidogo kwa maana ya bank charges na mambo mengine.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba TFF tumepokea hizo mara moja na zote zimeingia kwenye akaunti ya TFF. Na kwa maana ya mchanganuo wa matumizi ya zile fedha, rais wa TFF alipaswa kupata dola 20,000 kwa ajili ya shughuli zake na majukumu ya urais wa TFF.
Mwanzoni hapo kuna kauli kidogo imenitia shaka, unasema anayetajwa ni rais wa shirikisho la soka la Tanzania, hakutaja jina. Ni kana kwamba sio Karia moja kwa moja anayeguswa hapa, pengine wale ambao walimtangulia nyuma.
Ya, ndo maana ya kusema kwamba mimi nilivyoona allegation niliona ni za kawaida kwa sababu hazikumtaja jina, lakini nilitaka tu kutoa ufafanuzi kwamba pamoja na kupata hizo dola 100,000 kwa maana ya kwa mujibu wa mchanganuo ndugu Wallace Karia alipaswa kupata dola 20,000, lakini ukikumbuka wakati tunaingia kulikuwa kuna changamoto nyingi za kifedha.
Okay.
Kwa hiyo kutoka FIFA.
Mlizuiliwa kupokea hizo fedha. Yeah.
Kwa hiyo tulivyozipata hizo fedha, rais wa TFF ndugu Wallace Karia akasema ziingie kwenye matumizi ya kawaida ya TFF ili kuendelea na shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo hata huo mgao ambao alipaswa kuupata kwa maana ya mchanganuo wa CAF bado yeye hakuupata. Na tulipata barua wakati huo ya kuelezea hilo jambo, iliandikwa tarehe 2 mwezi wa 5 na aliyekuwa katibu mkuu wa CAF akijaribu kuonyesha kwamba mchanganuo wa fedha huko namna hiyo. Kwa of course niseme tu ni kwamba chochote ambacho kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo havina ukweli, na tuna bahati Tanzania Tunaye ndugu Leod Gatenga, yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF.
Havina ukweli.
Kwa hiyo wakati wanapitisha hayo maazimio na kuapprove hizo fedha, yeye alikuwa ni miongoni wa wajumbe waliohudhuria hicho kikao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tayari tuna mtu ambaye ni shahidi kwamba ni jinsi gani hizo fedha ambazo zinatakiwa kufanyiwa mgawanyo. Kwa hiyo ni jambo la namna hiyo. Kwa hiyo mimi ndio mtendaji mkuu wa TFF kwa maana ya accounting officer wa taasisi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya fedha zote ambazo zinaingia na kutoka ndani ya taasisi mimi lazima nijue. Kwa hiyo hakuna wakati wowote ule ndugu Wallace Karia amewahi kupata fedha kutoka CAF zikiwa ni sehemu ya fedha ambazo zilipaswa kuingia moja kwa moja kwenye akaunti ya TFF. Hata hii ya 2019 ambayo tunaisubiria sasa hivi, nafikiri ndani ya wiki 3-4 zijazo tutapata huu mgawanyo wa fedha na wenyewe utaingia wote kwenye akaunti ya TFF. Kwa maana ya allegation ambazo zinazoendelea kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania sio kweli, na hivi vitu havina siri, ni vitu ambavyo viko wazi.
Sio kweli. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu ni vizuri kwa wanahabari au watu wengine wanapopata hizi habari kwenye vyombo vya kimataifa, ni vizuri basi wakawasiliana na sisi tuwape ufafanuzi. Lakini niseme hata ukisoma allegation yenyewe inasema hizo fedha hazijawahi kuingia kwenye akaunti ya ndugu Wallace Karia, ukisoma kwenye mitandao ya kimataifa.
Sawa.
Kwa hiyo hatujui ni watu wamepata wapi hizo habari. Yes.
Nikushukuru sana katibu, ufafanuzi umetosha na hakika watu walikuwa wanatamani kusikia, bila shaka umewaeleza yote.
Yeah. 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 Ndio.
Shukran sana. Karibu kwa nyakati nyingine.
Asante, asante sana.